Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani inayosema habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Wakatoliki. Hivyo ndugu yangu, kaa hapa hapa uende ukajue kwa nini Uwahabi ni tawi la Wakatoliki, kwani Uwahabi ni dini mpya ambayo watu hivi sasa wameishikilia, wanaparamisha mishipa ya namna ya kuweza kunusuru chama hichi, chama cha Uwahabi na dini mpya iliyoletwa katika nchi ya Saudia. Sasa leo tunalo jambo ambalo bila shaka utakwenda kulijua kwa kina kabisa, ndipo utakapobaini kwamba Uwahabi ni kwa nini Uwahabi ni tawi la Wakatoliki. Hapa hapa tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, muda huu tutapeleka salamu kwake na kisha tutakwenda kuangazia na kutazama sasa, je, kwa nini Uwahabi huu ni tawi la Wakatoliki? Hapa ndipo patamu sana, usipitwe wala usikubali kupoteza pointi hata moja, neno kwa neno mpaka kieleweke. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru yeye Allah subhanahu wa taala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Wakatoliki. Sasa hapa ndipo patamu kweli kweli. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Jana tumetazama kwa upana kabisa namna ambavyo Uwahabi ulivyoandaliwa, na leo nalo swali ambalo bila shaka huenda likatufungua wengi ambao tumegubikwa na chama hichi cha Kiwahabi.
Yalla. Sahih. Sahih.
Swali langu tunataka kwako wewe ambaye ndiyo unaweza ukatufafanulia na watu kuwazindua tuliozongwa na chama hichi cha Kiwahabi na dini hii mpya ambayo inanasibishwa na Uislamu.
Sahih.
Swali langu linakwenda katika hali ifuatayo.
Sahih.
Nataka tutazame, je, hichi chama cha Kiwahabi au dini hii mpya ya Kiwahabi namna gani inavyomtazama na kumzungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na mashekhe wa kila namna katika dini hii.
Sallallahu alayhi wasallama. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Chama hiki cha Kiwahabi pamoja na dini ya Kiwahabi ni namna gani inamtazama Bwana Mtume Muhammad lakini ni namna gani inawatazama wana wa vioni, kwa maana mashekhe wa aina mbalimbali.
Naam. Naam. sallallahu alayhi wasallam, vioni naam, mbalimbali,
Hapa sasa ndipo watu nahitaji wafungue akili zao.
naam,
Unajua yapo maneno ya hikma anasema, wajadtu nnasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim.
naam,
Anasema niliwahi kuwaona watu wamekaa kimya, hawazungumzi mambo ya watu, basi na wale watu wakakaa kimya wasizungumze habari zao.
watu zao
Falamma badau, walipoanza tu wao kuzungumza mambo ya watu wengine, fabadaa nnasu, na watu nao wakasema, mbona na sisi ya kwenu tunayajua. Na ndio maana anwani ya kipindi chetu habari zenu tunazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa taala, naam,
Sasa je, dini hili la Kiwahabi pamoja na chama hili la Kiwahabi inamtazama vipi Bwana Mtume Muhammad Hapa mkononi kwangu nina kitabu hiki chenye anwani inayosema Alwahabiyya dinun suudiyun jadid, kwa maana Uwahabi ni dini ya Wasaudia tena mpya kabisa dini hiyo katika hali ya namna moja au nyingine.
naam, naam, sallallahu alayhi wasallam, naam, naam, nyingine, naam,
Sikiliza maneno haya yanayopatikana katika kitabu hiki, na humu kuna manyaunyau na madudu ya ajabu mno Yanayotokana na chama hili pamoja na dini hili la Kiwahabi, tofauti kabisa na namna ulivyo Uislamu katika hali ya namna moja au nyingine.
Uislamu.
Nitanukuu maneno yafuatayo katika ukurasa wa 529. Ukurasa wa 529 katika kitabu hiki.
Na 29.
Sikiliza maneno haya. Haya maneno yamezungumzwa na wanavyuoni wa aina mbalimbali, na mimi nitataja baadhi yao katika hali ya namna moja au nyingine. Mmojawapo katika waliozungumza maneno hayo ni bwana mkubwa Sheikh Abdullah ibn Daud. Huyu bwana anaeleza katika habari zifuatazo. Sikiliza maneno haya akinukuu kutoka kwa bwana mkubwa huyu ambaye ndiyo kasisi au muasisi wa dini ya Uwahabi au chama cha Kiwahabi.
Kiwahabi,
Maanake ukiita chama ni sawa na ukiita dini ni sawa katika hali za namna moja au nyingine.
dini mpya ni sawa.
Sikiliza maneno jinsi yalivyo katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar.
Anasema bwana mkubwa, wayushidu bidhalika ma dhakarahu lulama, na ametoa ushahidi wa matendo hayo ya kuwa Uwahabi ni dini ambayo bila shaka ni tawi katika matawi ya Ukatoliki. Ameeleza madhakarahu ulama, yale mambo ambayo yaliyoelezwa na wanavyoni. Wanavyoni wanasema nini? Min anna ibna Abdil Wahhabi, ya kwamba huyu Ibnu Abdil Wahhab, maana yake Muhammad ibn Abdil Wahhab, kana fi awwali amrihi mulian bimutalaati akhbari man iddaa annubuwata kadhiban Musailamatin wa Sajjahi wal Aswadi al-Ansi wa Talhati al-Asadi wa amthalihim.
Naam.
Sikiliza maneno haya, bwana mkubwa huyu anasema ya kwamba wanavyoni wameeleza ya kwamba huyu Muhammad Abdul Wahhab kana fi awwali amrihi, ilikuwa katika mwanzoni mwa jambo lake hili la kuanzisha Uwahabi, mulian bimutalaati akhbari man iddaa nubuwata kadhiban, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujisomea, sio kusomeshwa, anapenda sana kujisomea.
Naam. Kujisomea
Na tena kujisomea nini? Akhbari man iddaa nubuwata kadhiban, habari za wale ambao waliokuwa wanadai utume wa uongo wakati wa Bwana Mtume Muhammad Sasa huyu bwana yeye alikuwa anapenda sana kusoma habari za mitume wa uongo katika hali za namna moja au nyingine, kama Musailama, kama vile habari za Musailama kadhabu, alikuwa anapenda sana kuzisoma.
sallallahu alayhi wasallam. Uongo
Wal aswad wasajahi, na habari za mtu mwingine aliyodai utume anaitwa Sajahi, yeye alikuwa anapenda sana kuzisoma. Wal aswad al-Ansi, na alikuwa anapenda sana kusoma habari za mtu anaitwa Al-Ansi au Al-Aswad al-Ansi ambaye naye alidai utume wa uongo. Wa Talhati al-Asadi, lakini kadhalika na Talha al-Asadi ambaye naye alidai utume wa uongo na mfano wa hao. Huyu bwana alikuwa anapenda sana kusoma habari za watu hao, yani kujisomea habari za watu hao katika hali ya namna moja au nyingine.
wao,
Sikiliza hatari sasa inakuja hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
yalla
Lengo la msingi ni kuwazindua wale watu ambao walioacha vichwa vyao huru ili waweze kupata taarikhi hizi, na pindi ambapo utaponyimwa historia, basi umenyimwa kujua uhakika wa kitu husika katika hali ya namna moja au nyingine.
huru.
Na ndio maana utaona kitabu hiki uingii nacho Saudia hiki, yaani ukionekana Saudia miaka 15 jela kitabu hiki, kwa sababu anajua madudu ambayo yaliyotengenezwa katika huo uwahabi na namna ambavyo yalivyofichwa fichwa, lakini baadhi ya ulamaa wameandika haya madudu ili kadhalika jamii iweze kujua manyaunyau yaliyo katika dini hili la kiwahabi katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar. Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hapo umegusa kwamba namna ambavyo kitabu hichi kilivyo ni adui wa Saudia.
Sikiliza sasa. Naam, naam, Saudia, sahihi kabisa, 15.
Maana ukionekana nacho Miaka 15 jela. Na hapa ndo tunapata taswira halisi kwamba mawahabi wengi wanapenda kujisomesha wenyewe, hasomeshwi.
Naam. Sahihi, yani ndio asilimia 90 iko, na ndio maana ufahamu na uelewa wao ni 0.0.00. Yani ni watu ambao ikiletwa aya au hadithi, lakini ni mpango mkakati, tutakuja kuona yote yamo humu, jinsi walivyotengenezwa na Mayahudi kupotosha tafsiri sahihi za aya, kupotosha tafsiri sahihi za maneno ya Bwana Mtume, kupotosha ufahamu ili kadhalika waweze kuharibu haribu dini ya Allah subhanahu.
Naam.
Yote yamo, mbona ndo tunaanza hivyo? Ndio kwanza jambo linaanza biidhnillah.
Allahu Akbar. Linaanza,
Habari zenu tunazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tunazo.
Sikiliza balaa linakuja hapa.
Naam.
Wanawavyoni wanasema wa anna abahu Abdul Wahhab, na kwamba baba yake ambaye huyu anaitwa Abdul Wahhab kana rajulan salihan, yeye alikuwa ni mtu mwema kabisa, mtu safi kabisa, mwana wa chuoni, lakini mtu mzuri kabisa. Baba yake na Muhammad Abdul Wahhab alikuwa ni mtu mwema kabisa.
Wahabi. Naam. Mwema.
Wa annahu tafarrasa fi waladihi hadhihi shaqawa min hini sibah, na baba yake bila shaka wala wasiwasi alianza kuwatahadharisha watu katika utoto wa mtoto wake huyu Muhammadu Abdul Wahabi, kutokana na mtoto huyu atakuja kuwa ni hatari na atakuja kuwa ni mtu mwenye kueneza shakawa, uovu katika ardhi na dunia hii.
Abdul Wahabi. Naam.
Mmeyasema ya watu, sasa subirini, tulieni, sindano ziweze kuwafika vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baba yake mwenyewe amemtazama mtoto wake akambaini kwa mtoto huyu patatokea manyaunyau mengi, kwa mtoto huyu patatokea mauzauza ya kila namna, na kutokea kwa mtoto huyu patatokea balaa litakaloharibu Uislamu dunia nzima.
Mengi sana. Namna
Baba mtu anamjua mtoto wake katika hali za namna hiyo, lakini wakana yabghadhuhu bughdan shadidan, na alikuwa anamchukia sana huyu mtoto baada ya kuona dalili na ishara zake si nzuri katika hali ya namna moja au nyingine. Wayaqulu, na alikuwa anasema baba yake kumsemea mtoto wake, anasema sayadhharu minhu fasadun adhimun, itatokea kutokana na mtoto huyu ufisadi mzito mno na ufisadi mkubwa sana utatokea kupitia mtoto huyu katika hali ambayo ninaona na mwenendo wake namna ulivyo katika hali za namna hiyo.
mwanaye
Sikiliza sasa katika hayo majambo namna yalivyo. Baba mtu analiona hilo, alafu leo anapatikana mtu anapandikizwa kwa mtoto ambaye aliyeonekana kwamba mwenendo wake sio, alafu kadhalika wanapatikana watu kwamba huyu ndo mwenyewe manhaji sahihi kabisa, kumbe vile wanaye mtume wao naye anapokea wahai kama Hidhiri katika hali za namna moja au nyingine.
manhaji kama hivi. Allahu Akbar.
Hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo.
Naam.
Katika mazingira kama haya, wa min dhalik, na kutokana na hayo, annahu kana yantakisu nabiya sallallahu alayhi wasallama kathiran biibaratin mukhtalifa, na kwamba yeye huyu Muhammadu Abdul Wahhab alikuwa ni mtu ambaye anamtuhumu na kumchomachoma Bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ndo najibu swali lako, je, dini hili la Kiwahabi na chama hili la Kiwahabi linamtazama vipi Bwana Mtume Muhammadin?
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza sasa, huyu Muhammadu Abdul Wahhab alikuwa anamtaini sana Bwana Mtume Muhammad, alikuwa vile vile anamshambulia sana Bwana Mtume Muhammadin kwa ibara za aina mbalimbali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani anatengeneza ibara ambayo ukiitazama mtu mwenye akili sawasawa unaona kabisa huyu bwana hapa anamshambulia Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa minha, na miongoni mwa ibara ambazo zinazomshambulia Bwana Mtume Muhammad, qauluhu, ni yale maneno yake Muhammadu Abdul Wahhab pale aliposema inni nadhartu fi qissati al-Hudaybiyah, mimi nimetazama vizuri katika kisa kile cha Hudaibia cha Bwana Mtume Muhammadin, hali ya kuwa akiwa na sahaba zake wakiwa wanafanyiana bai'a, kwa maana wanawekeana mikataba maalum na kukubaliana na Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema mimi nimetazama katika kisa cha Hudaibia, fiha yani fawajadtu fiha kadha wa kadha, na nikakuta ndani yake kuna kadha wa kadha, kadhiba, uongo mtupu.
Yani hili jambo kwamba amekuta katika kisa cha Bwana Mtume Muhammad kuna uongo katika hali ya namna moja au nyingine, na ndivyo walivyo hawa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sio ajabu kabisa, unaweza ukaleta wewe ukasema kitabu, wewe anakuambia cha uongo hicho. Ndio kanuni hii, ni setup walishasetiwa kuwa katika hali ya namna hiyo. Wala usishangae, hiyo ndio setup yalishasetiwa katika hali ya namna hiyo. Yaani ukishasikia kitu ni setup, maana yake hakina uwezo wa kubeba maalumati mengine zaidi ya yale yaliyosetiwa pale katika hali ya namna moja au nyingine.
Maarifa mengi yaliyosetiwa
Hii setup maalum inatoka kwa muasisi wa dini yao ya Kiwahabi, wa chama cha Kiwahabi katika hali za namna moja au nyingine.
kwa Abdul wa chama chao Kiwahabi
Yeye anasema ametazama katika kisa kile cha Bwana Mtume Muhammad cha Al-Hudaybiyah, alipotazama akakuta kuna kadha wa kadha, kadhiba, uongo mtupu.
sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Basi hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa hawa wafuasi pia. Utaona hivyo maneno yao, uongo huo, uongo, uongo, uongo. Usifikiri ni bahati mbaya, ni setup. Hayo tayari washasetiwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiliona jitu uongo, uongo, setup hilo lishasetiwa katika hali ya namna moja au nyingine.
Na hata hivyo Sheikh, nimejaribu kupitia pitia katika mitandao mbalimbali, nimetazama katika YouTube nikaona kuna mtu anasema kitabu chenye cha uongo hicho, kitabu cha uongo hicho.
Naam. Sahih. Naam. Unaona kazi setup hiyo.
Nikaona ni tatizo
Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo yeye anasema akakuta kuna uongo katika yale mambo ya bwana, yani katika kile historia ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unaposema katika ile hadithi ya Bwana Mtume au historia ya Bwana Mtume Muhammad katika sala la Hudaibia ukasema kuna uongo, maana yake inaonyesha hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wewe humkubali, unaona kuna baadhi ya mambo amefanya uongo katika hali za namna moja au nyingine.
Sallallahu alayhi wasallam. Uongo.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Lakini kadhalika ila ghairi dhalika, na tofauti na hayo, mimma yushbihu hadha, katika ibara ambazo zinafanana na mambo ya hali ya namna hii.
Naam.
Muhammad Abdul Wahabi ni mtu ambaye anamtaini sana Bwana Mtume Muhammad, maana yake anamshutumu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta anna atba'ahu, mpaka wale wafuasi wake walio katika chama hilo la Kiwahabi na katika dini hilo la Kiwahabi, yafaluna dhalika aidan, na wao wanafanya hivi hivi namna alivyofanya muasisi wa chama chao, muasisi wa dini yao, ndio wanafanya katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hivyo baba yao, dini yao
Kwa hiyo ukimwona mtu kazi yake anasema waongo wale, washirikina wale, sijui makafiri wale, setup maalumu hilo limeanza kutoka kwa nani?
maalum.
Kwa muasisi wa dini lao la Kiwahabi, muasisi wa chama lao la Kiwahabi, ameshawaseti wawe katika hali ya namna hiyo.
Naam. Kiwahabi
Msishangae. Cha msingi yule ambaye mwenye akili sawasawa anazinduka na kusema ala, kama hivi ndivyo ilivyo, basi hebu nijitoe katika jela hiyo ya chama hicho ambacho hutakiwi usome kitu kingine chochote, lazima usome yale mrengo wako.
chama.
Yaani ni hatari sana hawa watu.
Allahu akbar.
Hatari shekhe. Yaani Waswahili wana msemo, wanasema ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali.
Namwaga ugali.
Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Haya sio kwamba tulikuwa hatuyajui, tunayajua muda mrefu na tuliamua kuyakalia kimya kwa sababu tuliona hayana haja ya kuyasema.
Kama kuwapuuzia kuzungumza.
Lakini maadamu sasa nyinyi mmeamua hivyo, basi sasa na sisi tunaweka hadharani mambo hapa. Mbona ndo tunaanza? Yani mbona madogo yapo mambo humu, ukiyasikia lazima mwili utetemeke useme subhanallah. Yani ni hatari sana hawa katika hali za namna hii. Sikiliza balaa linakuja hapa, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan katika hali ifuatayo.
Yalla.
Wafuasi wake na wao wanafanya yale yale aliyofanya yeye, sawa. Wa huwa ya'lam bidhalika yadhharu alayhi ridha bihi, hali ya kuwa na yeye anajua kabisa kwamba wanachokifanya sicho, lakini kadhalika wanafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha mkuu au muasisi wa chama chao na muasisi wa dini lao katika hali ya aina moja au nyingine.
Chama dini yao.
Wanajua baadhi ya watu kwamba hapa tunapofanya hamna kanyanga hii, lakini kwa kuwa tushakaa katika misimamo hiyo, tukae hivyo hivyo, hakuna kubadili. Hii ndio msimamo, hii ndio manhaji sawa sawa.
Shekhe, yalla.
Basi mtihani mtupu hawa watu katika hali za namna hiyo.
Na hata hiyo misimamo wenyewe Shekhe ina maslahi, haiko bure bure, kwa sababu hakuna mtu ambaye anauza karanga ajiona faida yake afu akaendelea kuuza.
Naam. Shekhe, yote hayo yapo humu, yote hayo yapo. Unajua kwa sababu gani wanakuwa mushaddidun? Usifikiri bure bure shekhe.
Fedha, reali zinakuja.
Allahu akbar.
Fanya mchezo nini? Reali zinakuja.
Yapo hayo.
Yamo yote humu, si ndo tunaanza shekhe? Hapa ndo nimekwambia ndo kwanza jambo linaanza.
Linaanza.
Yapo humu.
Kwa wamemwaga mboga tunapiga teke ugali.
Wala sio sahihi kabisa. Habari inaishia hapo katika mazingira kama tutakuja kuwaona Wafaransa, wa Marekani, Waingereza, Wajerumani, wa Denmark, wa British, namna walivyo namna ambavyo walivyoupa nguvu Uwahabi, namna ambao wao ndo walezi wa Uwahabi.
Allahu akbar. Tayib. Wa British
Tutakuja kuona yote, mbona yapo yote yapo humu. Utakuja tena kwa majina na tarehe na siku na nyumba waliokaa kufanya hayo mambo yote yapo hadharani kabisa katika hali ya namna moja au nyingine. Sikiliza maneno yanakuja. Hata kana ba'dhum, ilifikia wakati mpaka ikawa baadhi yao yaqulu, anasema hivi, asai hadhihi khairun min Muhammadin liannaha yantafi'u biha biqatli alhayyati wa nahwiha. Mpaka wakafikia miongoni mwao hao mawahabi katika chama lao hilo la kiwahabi, wanasema, mtu anasema, inafikia mtu anasema fimbo yangu hii ni bora kuliko Mtume Muhammadin liannaha, kwa sababu hii fimbo yantafiu biha, yani inamnufaisha, ananufaika kwayo hiyo fimbo, biqatli lhayat, kwa kumuia nyoka, wa nahwiha, na mfano wake.
sallallahu alayhi wasallam. Kwa fimbo yake nyoka
Yani Mtume Muhammad kaisha kufa, hawezi kunufaisha, lakini fimbo yake yeye anayo ni bora kuliko Mtume Muhammad kwa sababu inaweza kuua nini?
sallallahu alaihi wasallam kuvaa inanufaisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyoka.
Sio maneno ya kikafiri haya.
Maana kafiri ya Sheikh
Sasa haya maneno na yale maneno ya Wakristo wanayosema tunamtumainia aliye hai ambaye ni Bwana Yesu Kristo kuliko kuacha kumtumania huyu aliyekufa ambaye ni Mtume Muhammad. Kuna tofauti baina ya maneno, baina ya yule anayesema fimbo yangu ni bora kuliko Mtume Muhammad kwa sababu Mtume kafa, haina manufaa, fimbo yangu inaweza kuua nyoka na vitu vingine, Mtume kafa kalala huko kaburini.
sallallahu alaihi wasallam. Sheikh sitosahau
Na huyu ambaye anayesema kwamba hatuna haja ya kumwamini Muhammad kwa sababu aliye hai ni Yesu, Muhammad kafa katika hali za namna.
amekaa
Kuna tofauti baina ya maneno haya. Ukatoliki huo. Ndio maana tukasema habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna moja au nyingine.
tunazo ni tawi la Wakatoliki
Wenye akili sawasawa ndio wataelewa haya maneno.
na wazinduke timamu
Naam, wenye akili sawasawa ndio wataelewa haya maneno, na wale ambao wenye akili mgando au setup ambao washasetiwa katika hali ya namna hiyo watakuwa hivyo hivyo.
setup.
Si unaelewa neno setup?
Naam,
Setup maana yake ukisetiwa, yani huna namna nyingine yoyote, utafata vile tulivyosetiwa.
umeshatengenezwa, ni hauna namna yoyote tena.
Ndio maana ya setup katika hali za namna hiyo.
Ni programu hiyo.
Lakini kwa mtu ambaye, na ni program maalum, kwa mtu ambaye mwenye akili sawa sawa, anasikiliza, ana bawabu, ana tafakari, na yeye anatumia akili yake, anaona hapa tumepigwa hapa katika hali za namna moja au nyingine.
Akili yake.
Ndio mtu mwenye akili sawa sawa.
Taib.
Lakini ma setup yatapiga kelele tu mitandaoni, na si wala hatuna tabu nayo ma setup katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa watu wakawa wanasema hivyo, wa Muhammadu qad mata, na Muhammad kaisha kufa, walam yabqa fihi naf'un asla, kwa hiyo hana manufaa yoyote anaweza kuwanufaisha watu.
Kufa.
Hebu sikiza maneno haya yalivyokuwa na kufuru mbaya maneno haya.
Allahu akbar. Kikafiri shekhe.
Ndio itikadi ya watu wanaosema hawa wapo katika manhaji sawa sawa.
Sisi ndo tunaishi chama shekhe
Ha? Si chama hili kabisa hili, si dini jipya kabisa hili linavyomtaini Bwana Mtume Muhammad, yani linadogosha heshima ya Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Mtu anafikia kumfananisha Bwana Mtume na fimbo yake, na akasema fimbo ni bora kuliko Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam. Tena fimbo ni bora, bora. Allahu akbar.
Alafu wewe unasema hiyo ndo dini yenyewe sawa sawa, ndio ni sawa sawa, na hii ni dini ya Kiislamu. Sio kweli. Hiyo ni dini ya Kiwahabi, ni dini haswa inayojitegemea, haiendi sambamba kabisa na dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna moja au nyingine.
Ipo na mtume wao.
Yani unamtaini Bwana Mtume wazi wazi kabisa katika hali za namna hii.
Allahu akbar,
Hii ni hatari sana. Wa innama huwa tarishun wa mudhi, anasema bila shaka hakika yeye Bwana Mtume Muhammad kashapita na kashaondoka zake.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hawezi kuwa manufaa tena katika umma, hawezi kuwa tena manufaa tena katika jamii kuliko fimbo ambayo inaweza kuwa manufaa katika umma, kuliko fimbo inaweza kuwa manufaa katika jamii katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hii si hatari sana.
Hatari sana.
Sikiliza maneno, wa huwa bihadha yakfuru inda almadhahibi alarbaa. Kwa maneno haya katika madhahibi zile nne za maaima, kwa maana Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbal.
Imam Hanbal, Ahmad, naam,
Haya madhahibi manne, kwa mtu mwenye kauli ya mfano wa namna hii amekufuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekufuru katika hali za namna hiyo. Lakini kwa mawahabi hii ndio kauli sawa sawa. Bila shaka unabaini dhahiri kabisa dini ya Kiislamu na dini ya Kiwahabi ni dini mbili tofauti, dini mbili tofauti kabisa katika hali ya namna moja au nyingine, na ndio maana tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna moja au nyingine.
na dini ya Kiwahabi tofauti tofauti, tawi.
Lakini katika hayo utakuja kuona darsa letu lijalo.
Naam,
Wa min dhalika annahu kana yakrahu salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa yataadha min simaiha. Utaona sasa katika setup waliosetiwa hawa wanachukia sana kusikiliza salatu ala nabii, yani mtu akikaa anamswalia Bwana Mtume Muhammad wanakasirika na wanaona maudhi.
naam, sallallahu alayhi wasallam.
Hebu jiulize swali, hiyo ni dini ya Kiislamu? Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine kabisa katika hali ya namna moja au nyingine.
Uislamu dini nyingi. Na hapo shekhe, kabla hujaendelea, naiona kabisa watu wenye silsila ya kuchukia watu wanapokuwa na msifu Bwana Mtume ni Wakristo, haswa kwa dhehebu hilo la Kikatoliki.
Kwa hiyo naam. Sahihi.
Sasa unaona kabisa kwamba tunao hii dini mpya ya Kiwahabi ni dini ambayo inayo majengo yanayofanana na misikiti, lakini ni makanisa mambo leo
Sahihi kabisa. Naam. Sahihi. Naam. Naam. Sahihi. Sahihi kabisa. Huo ndo ukweli na ndo usahihi wa mambo namna ulivyo.
ulivyo
Ukisikia Uislamu ni kujifichia ili wafanye mambo yao na upate madhara Uislamu, alafu wewe Wahabi uwe katika hali yani uwe umejitenga mbali katika, yani ukisikia kwamba sisi ni Waislamu wakati wao ni mawahabi, ni kuuletea madhara Uislamu ili Uislamu upate madhara, alafu Wahabi ubaki kuwa salama katika hali za namna hiyo.
Uislamu mawahabi Uislamu na madhara yao wala shekhe huyatafuti, kwa sababu unaona kabisa kwamba linapotokea jambo lolote, angalia, mimi sijawahi kumuona huyu mwenye dini mpya Wahabi yoyote kumradi Mkristo wa aina yoyote, mimi sijawahi kumuona.
Haitoki. Sasa ana mradi nani na hiyo ndugu yake? Ile ni tawi lake. Kwani hayo mambo yote si yako humu mzee?
Allahu Akbar.
Ndio naanza, tumekwambia ndio tunaanza yako humu mzee. Yaani utafikia wakati mwenyewe utaogopa, utasema kumbe ndivyo ilivyo. Mimi niseme tu kwa kumalizia katika darasa letu au kipindi chetu hiki cha leo, niwaambie tu wazazi ambao wamekuwa wakiwachukua vijana wao na kuwapeleka katika marakiz au katika madarisi za hawa mawahabi, wafahamu kabisa hawaendi kuwafundisha Uislamu hapo.
Naam. Naam.
Hapo wanakwenda kuwafundisha Uwahabi, na Uwahabi na Uislamu ni vitu viwili tofauti.
Wa tofauti
Na akirudi huyo anaanza na we mwenyewe mzazi kabisa, ndivyo jinsi walivyo, ndivyo wanavyopangwa hivyo, ndio setup yao wanaosetiwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana hawa watu. Kwa hiyo tazama mahala gani mwanao anakwenda kusoma, kwa sababu hiki ni kirusi kibaya mno katika hali ya namna moja au nyingine.
kibaya sana
Habari zenu tunazo, na Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
tunazo Wakatoliki
Kitabu chetu hiki hapa, mambo yanaendelea, ni hatari, ni moto. Bila shaka kwa anayetaka kuelewa atakuwa ameelewa. Wataiyaha udhunun waiya, mwenye sikio lenye kuelewa na akili inayopambanua mambo, basi kadhalika atakuwa ameelewa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa.
udhunu waya.
Achana na kuwa setup kwamba umesetiwa tu hivyo hivyo. Achana na setup, hebu tumia akili yako mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kote huko Waislamu walikuwa hawakuwa Waislamu mpaka kaja Abdul Wahhabi atengeneze Wahabi ndio uwe Uislamu. Vinaingia akilini vitu vya namna hiyo, na makundi yote yatakwenda motoni, litakalo kwenda peponi ni kundi la Kiwahabi.
Allahu akbar. Haya kuwa kuna motoni akiwahabi,
Wewe unaona anaingia akilini ya mambo kabisa, yanaingia akilini.
yani
Mtume alitoka Mtume ametuachia Qur'ani na Sunna, hakutuachia Qur'ani na Sunna na kikundi.
sunna. Naam,
Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna hadithi yote inasema mtume amekuachieni kikundi, hakuna.
naam,
Bali mtume ametuachia Qur'ani na Sunna.
sunna
Cha ajabu sasa kuna sunna wal jamaa, kwa maana sunna na mshikamano. Sasa kuna watu wao wanajiita ni watu wa sunna lakini wal jamaa, lakini ukiwatazama vizuri utakuta ni watu wa sunna wal farqa, ni sunna na mfarakano.
mfarakano, kusambaratisha watu.
Sijui hii imetoka kwa nani, ndio uwahabi huo sasa.
Dini mpya shekhe,
Sunna na mafarqa, kutenganisha watu.
mufaraka watu
Wakati mtume alikuwa anasema sunna wal jamaa, kwa maana sunna na kushikamana, watu washikamane kwa pamoja.
wal jamaa
Sasa hawa wao wana sunna na farqa, yani sunna na kusambaratisha watu.
Kusambaratisha watu.
Hawa ni wakweli hawa. Bado nawe akili yako haishtuki ikaamka kwamba hapana, hapa kuna tatizo. Wallahi ni hatari sana ndugu zangu.
Tumepigwa.
Wewe subiri, ngoja tuanze kuingia kwa Waingereza hapa, ndio mtachanganyikiwa nyote hapa katika hali ya namna moja. Ni hatari sana ndugu zangu.
Basi mimi niwaambie tu ambao mnatufuatilia sasa, ndugu zangu ambao tumeungana nanyi toka mwanzo wa kipindi chetu na tulipofika sasa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani bora kabisa, habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Unaweza kuona namna gani ambavyo huyu Muhammad Abdul Wahabi alivyoseti watu kwa namna yake, na moja kwa moja ukitazama tu kwa hali ya kawaida, we ni bidhaa ambayo unamfanyia mwenzio apate kupitia wewe, lakini wewe upate chochote. Maskini, amka, zinduka. Watoto zetu ambao tuko nao majumbani kwetu, tujitahidi sana kuangalia wapi tunawapeleka wakasome. Huenda wakawa wanasoma Uwahabi kwa maana dini mpya au chama cha Kiwahabi na hawausomi Uislamu. Hivyo ndugu zangu, tuamkeni sasa, tuchague wapi watoto wetu wakasome, wapi watoto zetu wasifike kwenda kusoma. Kwa kwenda kusoma, wanakwenda kusoma fitna duniani. Maanake uwezo wa kuweza kuwaunganisha watu utakuwa haupo, isipokuwa wao watakuwa ni mabingwa wa kuwafarakanisha watu, hali ambayo ni ya hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi ili tuweze kuzinduka, tuamke, tuweze kuondokana na ili chama la Kiwahabi na ili dini la Kiwahabi ambalo ni tawi la Wakatoliki. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho tutakwenda kutazama namna gani ambavyo uwahabi huu ulivyoweza kushamiri na kutawanya katika sehemu mbalimbali, ili uweze kubaini na kubawabu, uone namna ambavyo namna hichi chama hichi kilivyo ni hatari sana, hasa katika kuharibu na kubomoa Uislamu. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Baki nasi katika kipindi chetu hichi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo, uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tukutane tena wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.